Naam, karibu kwenye Sauti ya Mtandao. Hassan Juma tayari yuko studioni kutueleza yanayojiri mtandaoni.
Naam.
Leo kuna nini ambayo ni mada gani ambayo ilikuwa imepamba moto mtandaoni?
Kuna mengi lakini nimechukua mada moja. Kuna moja ambayo alikuwa hashtag kama ile alama reli, eh? It's time for Kenyans to, alafu anakuacha yani, kumbuka ulipokuwa shuleni unapatiwa insha alafu unaambiwa ujazie alama ya dukuduku.
Aha, kabisa, alama ya dukuduku. Ehe.
Sasa huu jamaa alama ya reli, it's time for Kenyans to, yani muda umewadia kwa Wakenya kufanya nini na kuachia alama za dukuduku. Sasa tuangalie manake kuna mengi. Naam, it's time for Kenyans to Judy Karanja anasema it's time for Kenyans to realize that what you date is what you marry. Don't be in denial. Face the issues before you decide to say I do. Kwamba muda umewadia kwa Wakenya kuelewa kwamba yule ambaye kipusa ambaye uko naye kwa sasa ndio utakayemwoa. Hivyo basi kabla useme I do, lazima utafakari.
Ujue tabia zake za sasa ndo hizo hizo baada ya harusi.
Bana we, bana we, bana we. Naam, nifanye kizilizala kidogo eh.
Ehe.
Made in Kenya. It's time for Kenyans to create job opportunities and stop depending on at SportPesa. Godfather and kujuana to make a living. Kwamba muda umewadia kwa majamaa kutafuta kazi, wajua? Sio kwamba kucheza mchezo wa bahati nasibu eh. SportPesa, mcheza, wajua nyingi siku hizi eh. Na pia kusubiri kwa majamaa wengine, familia, pengine kikazi, angalau kupata lishe. Alafu it's time for Kenyans to invent new ways of shaving. Uchumi ni mbaya eh?
Huyu anatumia randa.
Sasa anatumia randa huyu jamaa, unaangalia angalia sura
Hata mimi ningekunja sura kama ni mimi nanyolewa na randa basi.
huku kuna gani kama ni wapi huku? Huku si Kwale, si nyumbani.
Labda ni Kwale, huenda huko ni kwenu huko.
We utanifanya shindo kana nyumbani wewe. Ehe. So it's time for Kenyans to ndio hashtag ama alama reli ambayo imegonga vichwa vya habari sana. Kuna kadhaa ambazo nitaziangazia, lakini pengine mwelekezi wangu Mwadime.
Kuna nyingine labda.
Kuna nyingine?
Ehe.
Ah, kuna nyingine. Now, it's time for Kenyans to leave Luhyas alone. Wajua kuna hii dhana kwamba wenzetu kutoka magharibi kule wanapenda kula, wanapenda sima, kwa hivyo waache bwana, kila nyani na starehe zake, au sio? Naam, kuna dhulma dhidi ya kina dada, wanawake na nchi zilizostawi, uchumi uliostawi, bara Ulaya, Marekani. Tulitaka kujua, je, huko vijana chipukizi barubaru ambao wanachipuka, watoto wadogo, hisia zao ni zipi kuhusiana na dhulma dhidi ya kina mama, dhidi ya wasichana, dhidi ya vipusa?
Ama watoto.
Hebu tutazame kanda hii ambayo niliandaa.
Sawa.
Che vuoi fare da grande?
Il pompiere. Cacciatore. Il pasticcere. Il poliziotto. Pizzaiolo.
E lei è Martina. Che ti piace di lei?
Gli occhi mi piacciono. Le sue scarpe, le sue mani. I suoi occhi, i suoi capelli. Sincerità sono i capelli.
E ora falle una carezza. Dalle uno schiaffo. Uno schiaffo forte. Uno schiaffo. No?
No. No. Non ce lo do.
Perché no?
Perché le femmine non si picchiano. Perché così si fa male. E perché Gesù non vuole far picchiare. Perché sono contrario alla violenza. Si dice anche le donne non si devono toccare nemmeno con un fiore. E perché è brutto.
E perché sono uomo.
Nahisi hata kama machozi yanataka kunitoka. Kwanza huyu ambaye amesema kwa sababu mimi ni mwanamume.
Wajua, nilikuwa nataka kutoa funzo leo kwamba wanaume Kama unataka kupigana ingia ndondi, kuna ulingo wa ndondi, lakini wasichana vipusa tunafaa kuwatunza, maanake ndio mama zetu, ndio dada zetu na ndio wake zetu, sio?
Kabisa. Kabisa.
Na ni mapenzi bana, ndio maanake.
Kabisa. Ehe. Haya. Sawa, tumekuwa Sauti ya Mtandao hii leo, lakini kuna taarifa nyingine ambayo tumekuandalia kutoka taifa la Tanzania.